Ese bwana, mambo vipi? Karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na leo bwana, niko na mtu special sana hapa kutoka Simba, ni shabiki wa Simba, niko namaanisha hivyo, anaitwa Mandala. Tunaenda kuzungumza naye kile ambacho kinachoendelea kwenye klabu yake na vile ambavyo tathmini yake ilivyo. Mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Amani aka AP Classic, ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Brand Hotel, hoteli inayopatikana pale Dodoma kisasa. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao, lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunaona kinachofanyika sasa hivi, kuna kampeni ya kutokomeza jezi feki ambayo inafanywa na klabu yenu. Hili unalichukuliaje?
Kwanza niwaambie wana Simba, mzabuni wa timu au mdhamini, mzabuni wa timu kati ya bilioni 38. Na mzabuni wa timu kati ya bilioni 38 sio kama Simba ndugu yake, sio kama ana ndugu na Simba. This is a business. Do you understand? Jayrutty kaeka bilioni 38 hata kama awe Simba vipi, ila kaweka sio kwa ajili kwa kuipenda Simba. This is the business. Hii ni biashara. Hata awe Simba vipi, hata mimi Mandala nikiweka bilioni 38 siwezi kuangalia usimba wangu, lazima niangalie the business. Na biashara inafanyika vipi? Kaeka bilioni 38 ili kwa ajili ya klabu iendelee, pamoja na yeye apate faida kupitia bidhaa anazozitengeneza. Leo hii Jayrutty kaeka bilioni 38, bidhaa yake kubwa ni kutengeneza jezi na kuuza jezi original. Jayrutty atengeneza jezi fake. Mkataba wa Jayrutty na Simba sio mkataba kununua basi. Mkataba wa Jayrutty na Simba sio mkataba kujenga kiwanja. Mkataba wa Jayrutty na Simba sio mkataba kusajili wachezaji. Mkataba wake na Simba ni kutoa bilioni 38. Unanisikiliza vizuri?
Kusikia vizuri na kuelewa.
Nielewe, mashabiki wa Simba nielewe. Mkataba wa Jayrutty sio kununua basi. Mkataba wa Jayrutty sio kujenga kiwanja. Mkataba wa Jayrutty sio kusajili mchezaji. Mkataba wa Jayrutty na Simba ni kutia bilioni 38 na kutengeneza jezi ziuzwe. This is his business. Hii ni biashara. Na jezi anazotengeneza Jayrutty sio jezi copy, ni jezi original. Leo hii mwana Simba ukinunua jezi feki umezofisha klabu yako, si ndio? Lakini mzabuni ukitoa nje ya mkataba wake, kaahidi ninapouza jezi zangu wana Simba nitawaletea basi, ahadi sio deni. Mwekezaji kaahidi ninapouza jezi zangu nitajengea kiwanja, ni ahadi shekhe, sio mkataba wala sio deni. Kaahidi nitawaletea mchezaji pendwa, ni ahadi sio deni. Mwana Simba unaponunua jezi feki, sawa sawa unapinga Simba isitengeneze uwanja.
Tajiri unamvunja moyo aliweka hela yake.
Rudia. Mwana Simba unaponunua jezi feki, yani wewe unapinga ujenzi wa viwanja vya Simba. Ukinunua jezi feki unapinga ujio wa basi jipya. Unaponunua jezi feki unapinga kuleta mchezaji pendwa. Ili ahadi zitimie, lazima wana Simba tununue jezi original zinazotengenezwa na mzabuni Jayrutty. Na nisikiliza vizuri.
Kusikia vizuri.
Kwa hiyo wana Simba lazima tuelewe kwanza, Jayrutty mkataba wake na Simba ni kuweka bilioni 38 na kutengeneza jezi original ziuzwe. Hayo mambo unayoona ni ahadi, sio deni. Hana uwezo wa kusema sinunui na usimuulize. Anaweza kusema sijengi kiwanja na usimuulize. Hana uwezo kusema sileti mchezaji kwa sababu mkataba wake useme. Ila mzabuni kaamua kujitolea. Kama kaamua kujitolea, kwa nini mashabiki tumvunje moyo tununue jezi feki? Maswali ya msingi kuulizana mashabiki. Popote ulipo mwana Simba, ukimkuta shabiki kanunua jezi feki, wewe ndio una jukumu la kudili naye na kujua kainunua wapi jezi feki. Narudi kuwanyoshea viongozi vidole. Viongozi mkiamua kutafuta chimbuko la jezi feki mnalijua na mnajua kulikomesha. Hapa ndo wakati wa kusimama, ni wakati wa kuungana wana Simba kwenda kukomesha jezi feki.
Sio anakifanya Ahmed Ally hivi sasa.
Narudia, unapomfuata mtu kavaa jezi feki kanunua Kigoma, Unapomvua jezi feki, chimbuko lake wapi unalijua? Ishanunuliwa hiyo. Ashatoa 20,000 yake. Hana uwezo tena kununua jezi. Litafutwe chimbuko linapotengenezwa jezi feki wapi? Na nani anatengeneza? Kwa idhini gani, kwa kibali gani? Basi sawa, tutatembea mikoani, tutazurura, tutatoa hamasa na elimu kwa watu wataelimika, lakini mtu ashanunua tayari jezi yake feki anayo ndani, hana tena hela kuongezea kutafuta kwenda kununua jezi original. Tukomeshe hawa wanaotengeneza na kufyatua jezi feki ni nani na wanatumwa na nani? Tutazunguka mbuyu, lakini mlengo ni kutafuta kitovu. Na nadhani klabu ikiamua kuwatafuta na kuwapata ishindwi. Nadhani klabu ikiamua tuwatafuta wanaotengeneza jezi feki, chimbuko haishindwi. Naomba viongozi wa Simba tulivalie njuga hili swala kukomesha jezi feki.
Watafute chimbuko.
Chimbuko la jezi feki zinatengenezwa wapi? Ukimfuata mtu Dodoma kavaa jezi feki, ndio kavaa, nimenunua dukani, au mfuate muuza duka, nimeagiza mzigo huko. Chimbuko liko wapi? Lazima tutafute chimbuko. Mkoani hawezi kutengeneza jezi feki, zinasafirishwa. Mimi binafsi sipingi anachokifanya Ahmed Ally, ni kitu kikubwa, anaenda kutoa elimu, lakini lazima kutokee na kundi lingine la kutafuta hapa hapa kwenye kitovu nani, kwa sababu mkoani wanapelekwa tu jezi watu wanunue kule. Chimbuko hapa hapa Dar es Salaam, zipo sehemu wanapotengeneza jezi feki hapa hapa. Ahmed Ally anakwenda anachokifanya kitu kizuri, anahamasisha huko, anaenda kutoa elimu, lakini elimu tunaitoa, mtu kashanunua jezi kavaa, hana tena hela kuna kununua jezi 45,000. Likomeshwe chimbuko la kutengeneza jezi feki, watafutwe.
Kuna watu naona kwenye comment wanasema kwamba hii kazi ilikuwa ya mzabuni mwenyewe. Wewe unawaambia nini?
Actually mi sina uhakika asilimia kubwa, japo zipo za chini kwamba mzabuni ndo katengeneza structure. Huko mimi sitaki kuingilia tena huko. Mimi naelewa sisi klabu yetu ilivyo. Unaweza kuongea hapa watu wakaanza kufikiria vingine, oh huyu sijui ana njaa, sijui ana nini, hamna. Maana mimi najua si klabu yetu. Unaweza kuongea kitu cha ukweli ukaonekana wewe oh, si nini. Tuache hapa hapa kwamba itafutwe chimbuko la jezi feki. Ndani ya Dar es Salaam mimi naamini ndio jezi feki zinapozalishwa. Mikoani watu wanapelekewa. Hapa hapa tafute chimbuko hapa hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Nimeona kuna mtu anadiscuss swala la mkutano mkuu Simba, vipi mashabiki? Mbona muoji?
Haya masuala mengine bwana, ndugu yangu. Unajua kuna kitu kimoja, ngoja nikuelezeni waandishi. Mimi nilipolelewa mimi, maisha yangu nimelelewa kwenye ukweli. Sijawahi kulelewa kwenye uongo mimi. Na inawezekana mkaniona bado nina tofauti kidogo. Nyinyi mara nyingi mnasemaga Mandala wewe eleweki, leo onge hiki, uonge hiki. Mimi ni mkweli.
Wanakuitaga a few moment later.
Ya, wanashindwa kuelewa kwenda kwa vile. Na kwa vile ni mkweli. Timu inapofanya vizuri lazima nisifie.
Na ufurahi pia.
Na nafurahi. Na timu inapofanya vibaya lazima nikosoe. Kwa makosa kizembe, lakini kwa hapo tunaona wewe eleweki, kesho kakosoa, kesho no. Mimi siwezi kuwa eti kama labda mchome. Eti hata kama timu imekatika kakosea kiongozi nikimsema hata kipatia niendelee kusema. Timu ikifanya vizuri imefanya imenifurahisha, nasifia timu yangu Simba Sports.
Kweli kabisa.
Timu imefanya vibaya kwa makosa ya kawaida ambayo hayawezi kuepukika, tunakaa kimya. Timu imefanya vibaya kwa makosa ya kizembe ya makusudi, siwezi kukaa kimya.
Ingia kuirudisha kwenye mstari.
Lazima niongee, nisikilize nani. Leo Mpanzu Gravity Person People, mimi Mpanzu Gravity Person People, na nilimtungia definition The Revolution of Football in Tanzania.
Anaitwa Mpanzu
Mpaka Azam TV aliweka tangazo la kwangu mimi nikiwa namsifia Mpanzu. Definition of Mpanzu of Football in Tanzania.
Revolution
Mimi kwa nini nilifanya vile?
Mapinduzi.
Kwa sababu Mpanzu alikuwa anaonyesha kiwango cha hali ya juu. Simba yangu mimi nikaanza kuisifia, nikaanza kuifananisha na Man City na kila timu. Mimi nasifia kutokana na kiwango anachoonyesha Mpanzu Gravity. Leo hii Mpanzu anacheza chini ya kiwango. Kama niliweza kumsifia, nisimwambie ukweli?
Kuna mchana.
Niliweza kumsifia Mpanzu nikamtungia paka definition of Mpanzu, the revolution of football Tanzania. Ahmed Ally kaposti, Azam TV wakaniita, likatengenezwa litangazo kumsifia Mpanzu, the gravity person people. Leo hii anacheza chini ya kiwango, nisimwambie?
Lakini mabadiliko ya binadamu pengine hayuko sawa.
Lazima nimkumbushe Mpanzu, kiwango chako kimeshuka, ongeza kiwango. Yule binadamu unapoona unapomwambia ukweli anafanyia kazi. Ukweli unamweka mtu huru na ukweli unajenga ubomoi. Leo hii Mpanzu anapocheza chini ya kiwango, mimi nikiendelea kumsifia kama zamani, simtengenezi kwa sababu anaona bado anapatia, lakini napomwambia atajiuliza, huyu Mandanda alinisifia na kunipa definition mpaka kaongea mimi kweli na feli. Ukweli unamweka mtu huru. Tusiishi mazingira ya kusifia vitu ambavyo havitaki kusifiwa. Cha kusifiwa kisifiwe, cha kusemwa kisemwe. Yeah.
Sasa neno la mwisho Mandala, unawaambia nini sasa wadau wako?
Simba msimu ndo Simba hatari kuliko timu zote. Ndio Simba bora kuliko Simba zote. Yaani haijawahi kutokea Simba hatari kama ya msimu huu.
Hii ndio Simba hatari kwa msimu huu.
Haijawahi kutokea hata siku moja Simba yenye vibe kama hii. Yeah.
Sasa mimi nikushukuru sana wa.
Nashukuru.
Yes, na huyo ni Mandala. Tumezungumza vitu vingi sana siku ya leo na umeweza kusikia kile ambacho nakiongea kama tathmini kwa klabu yake tu. Leo nimeongea na Mandala kuhusu klabu yake pekee Simba Sports Club. Hatujapiga story nyingine, labda kusikia upande wa pili kina hiki. Nilitaka atoe maoni yake kuhusu Simba yake vile ambavyo anaiona, na amekwambia hii ndio Simba hatari kuwahi kutokea, Simba bora, kikosi bora kuwahi kutokea, na ndio kikosi ambacho anaamini kitabeba ligi kuu Tanzania bara, ikiwa wapinzani wake pia wakiwa bora zaidi, kimaanisha Young Africans Sports Club. Sisi tukiwa wawili hapa na Mandala tumepiga story nyingi sana. Wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye AP Classic, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa mkoa wa Dodoma, mtaa unaitwa Nyumba 300. Yaani kama upo Dodoma unatokea Dar es Salaam, umepanda basi, ukishuka pale Kisasa barabarani kuna shule moja inaitwa Martin Luther King. Ukishuka pale mkono wa kushoto unaweza ukapanda bodaboda pale ukaambia nipelekeni Brand Hotel, au mkono wa kushoto kuna barabara ambayo inaelekea mpaka Brand Hotel. Utaona kabisa jengo kubwa limeandikwa Brand Hotel. Ukifika pale utapata huduma mbalimbali, accommodation, malazi nikimaanisha mazuri kabisa, viwango vya kimataifa kwa bei tofauti tofauti. Utapata chakula kizuri kabisa, African food pamoja na international food. Utapata pia vinywaji aina ya soft drink pamoja na hard drink kwenye baa yao ya kisasa kabisa. Pia wana conference room za kisasa kwa ajili ya mikutano pamoja na sherehe mbalimbali. Wana mandhari nzuri kabisa. Brand Hotel wanakukaribisha weekend, kuna huduma mbalimbali pale, karaoke, swimming pool, wanaita pool party kwa ajili ya kuweza kupata furaha nzuri kabisa, kuweza kuifurahia Dodoma yako au kuweza kufurahia Dodoma pale unapofika kama mgeni. Brand Hotel, tembelea kwenye Instagram page yao @brandi_hotel. Itakuwa vizuri kama ukiwachagua. Mimi nimeshuhudia mwenyewe, nimefika pale, nimekaa wiki nzima, nimeweza kuenjoy, nimerefresh vizuri kabisa nikiwa pale mkoa wa Dodoma. Pia tunapewa udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa, level kubwa ya international kwa ajili ya huduma mbalimbali. Tukisema unisex maana yake ni zile saluni ambazo zina huduma zote za kike pamoja na za kiume. Yaani unapoingia barber shop utapata huduma ya kunyolewa kwa wakaka na wadada pia kwa mitindo tofauti tofauti. Alafu sasa utofauti wa Unisex Saloon J&R Mtita ni kwamba bei nafuu kabisa, affordable kwa Mtanzania wa kawaida, anaweza kupata huduma safi kabisa, hadhi kubwa ya kimataifa kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania unanyoa nywele. Lakini pia mbali na hapo kuna huduma nyingine kama kupaka black, wanapaka wave, wanapaka bleach, purple, kila kitu pale unaweza kukipata. Wanafanya pedicure, manicure, facial, kuna steamer, lakini pia wanafanya scrub za aina zote. J&R Mtita Unisex Saluni pia kuna saluni za kike ambapo wanasuka mitindo ya nywele aina yote, wanapaka dawa, wanafanya bonding, wanatengeneza kucha, makeup. Unaweza kuweka oda yako kama una sherehe, lakini pia kama una shule, huduma zile za yani watu wengi kwenye jamii fulani pia unaweza kupata pale. Kwa unaweza kuweka oda mapema kupitia kurasa yetu wa Instagram, pia pale unaweza kufanya booking @officialjrmtita_unisex. Sasa machimbo yetu yanapatikana maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam. Tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi. Mbali na hapo, kama mkazi wa Mbagala, Kongowe au unatokea maeneo ya Uhasibu, Temeke, tuna machimbo mawili, Temeke Sudani kuna kwenda Tandika, Pana saluni kubwa kabisa pale, au unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Kwa wakazi wa Kigamboni tuna saluni kubwa mbili kwa ajili yako. Kigamboni Kibada pale mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini pia Mikwambe mali asili pale ambapo pana huduma nyingi sana na huduma ya kucha, saluni kubwa ya kike pia inapatikana pale na saluni ya kiume. Baba shop kubwa kabisa inapatikana pale Mikwambe mali asili. Pia kwa wakazi wa Tuangoma, bwana, kuna chimbo jipya kabisa. Yaani ili chimbo bwana hata miezi miwili bado halijachukua. Chimbo jipya kabisa. Unaweza kupata huduma ile ile ambayo unaweza kuipata katika matawi yetu mengine ambayo nimeweza kukuambia hapo awali. Fika pale Tuangoma kwa Sako. Kwa hiyo wale ambao walikuwa kitokea Kongowe wanakuja Mikwambe Kigamboni au Kibada, tumekusogezea pale karibu kabisa Tuangoma. Fika pale kwa ajili ya kuweza kupata huduma safi kabisa. Kwenye Facebook tunapatikana J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze. Sisi fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa AP Classic. Leo tulikuwa na Mandala. Tutakuwa na nani next time? Endelea kuwa nasi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.